Lakini pia tuna mafuta ya alizeti ambayo yana madini ya magnesium na kopa ambayo unasaidia kuimarisha mifupa ya mwili. Lakini pia haya mafuta yana vitamini E, vitamini E ambavyo vinasaidia kuondoa maumivu kwenye viungo. Lakini pia haya mafuta yanasaidia kukabiliana na mafuta mengine ambayo hayahitajiki kwenye mwili ambayo yanapelekea labda obesity, mtu anakuwa na umbo ambalo yani litampa shida, mwili ambao hauna mazoezi. Haya mafuta yanasaidia kukabiliana na hayo mafuta, hivyo kuepusha shambulio la moyo. Lakini pia hapa haya mafuta sisi ambavyo tunayaandaa yanakuwa hayana harufu tofauti na ambavyo wanaandaa watu wengine. Tunatumia maji, lakini pia tunatumia na chumvi. Dhumuni la kutumia maji na chumvi kwenye kuandaa mafuta haya, kupitia chumvi, chumvi ndio inasafisha ule uchafu, ule weusi wa alizeti unakuwa chini, lakini pia maji, wakati mafuta yanachemka, maji ndio yanakuwa yanachemka, yanaepusha mafuta kuungua. Lakini pia tuna huu mchicha hapa. Huu mchicha ni mchicha wa kawaida, lakini sisi tunaufanyia blanching. Blanching ni preheating process ambayo inakuwa na the purpose of nini? Killing microorganism. Kwa hiyo tunauchemsha kidogo ili mradi kuwa vinini vijidudu. Na dhumuni la kufanya hivyo ni kuongeza shelf life ya huu mchicha. Kwa hiyo huu mchicha utakaa muda mrefu, na dhumuni la kuchemsha huu mchicha na chumvi ni kufanya hii greening isiondoke. Mchicha utabaki kwenye rangi yake. Kwa hivyo unaweza ukaweka ndani muda mrefu ukautumia muda wote ambao unahitaji bila kuharibika.
Sasa mnapatikana vipi kwa mtu ambaye mwenye uhitaji?
Kama mwenzangu alivyotoka kuelezea kwamba chuo chetu kipo mkoani Morogoro, wilaya ya Kilosa, hapa kijijini Ilonga, na sisi ni wanafunzi ambao bado hatujakuwa kimarket zaidi. Kwa hiyo tunapatikana hapa hapa chuoni, mnakutana na sisi kwa sababu tunazifanyia process hapa hapa chuoni, na sisi ni wanafunzi hapa hapa. Bidhaa zinapatikana hapa muda wote, mnakaribishwa sana.
Okay, mimi ni washukuru sana. Na mtazamaji, hii ni kwa uchache tu. Karibu sana wilaya ya Kilosa, mkoa wa Morogoro, kata ya Chanzuru, kijiji cha Ilonga. Utakutana na chuo cha MATI Ilonga, chuo ambacho kina deal na masuala mazima ya kilimo. E bwana Stamius Kyombo, kameramani wangu, mimi nimependa hii kitu. Nimependa hii kitu na nitakuja kuchukua Amura Wine. Bye bye.